Nikusalimu mwanafamilia wa michezo na nikwambie karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii ili kuendelea kupata taarifa zote za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Na tunaendelea kutoa shukrani kwa wale wote ambao hawajachoka kututazama wala kutufuatilia. Hii ndiyo Wolves Sports Media. Bana, baada ya kufanya vizuri katika michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na hapo juzi tukamshuhudia Young Africans akifanikiwa kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho almaarufu kama CRDB Federation Cup, na hili jambo limeenda mbali zaidi hadi kumfikia rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani almaarufu kama FIFA Gianni Infantino, ambaye ameamua kuwapongeza Young Africans kwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2023-2024. Gianni Infantino ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA amesema juhudi zao katika msimu mzima zimezaa matunda na kupata taji hilo muhimu, huku akiwapongeza wanachama wote wa klabu hiyo kwa mafanikio hayo. Aidha, Infantino amemshukuru rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Bwana Wallace Karia kwa kazi nzuri ya kujitolea kwa maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Jamani, hiyo ni taarifa ambayo imetoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Gianni Infantino, ambaye ameamua kuwapongeza Young Africans kwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 23-24. Lakini pia nikukumbushe tu ya kuwa huu ni ubingwa wa 30 katika historia ya kikosi cha Young Africans, na wewe ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu utakuwa na mimi nikikwambia kuwa tena huu ni ubingwa wao wa tatu mfululizo wakiutoa katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara toka kikosi hicho kilipoanza kujiimarisha na nguvu yao ya kiuchumi ikarejea katika uimara wake. Na hii leo ni kujuza tu ya kuwa rais wa kikosi cha Young Africans Bwana Engineer Hersi Said amesema kuanzia leo Juni 5, 2024 amewapa mapumziko wachezaji wao ya mwezi mmoja na wataanza kurejea kuanzia mwezi Julai kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 24-25. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.